Habari mpenzi mtazamaji wa Ink Media popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kumekuwa na sintofahamu kubwa sana baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Sabaya kuhusiana na ile kesi iliyokuwa ikimkabili, na jana kulikuwa na sintofahamu sana baada ya hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania imetoa uamuzi wa kushinda rufaa kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai OleSabaya na wenzake baada ya kushinda rufaa waliokata. Sasa sintofahamu zilikuwa nyingi sana, wengine wanasema kwamba sababu zipi zilizomfanya OleSabaya kuwa huru, na wengine wanasema kwamba kesi itakuwa itaendelea na hata kuwepo ndani ya mahabusu, na wengine wanasema kwamba ameshaachiwa huru. Ukweli ni kwamba kulingana na vifungu vya sheria na utaratibu wa kimahakama kwamba OleSabaya bado ataendelea kuitumikia adhabu, lakini kwa taratibu na sheria zinavyosemekana kwamba mavazi aliyokuwa aliyovalishwa ya gerezani, yale mavazi atavuliwa na atavaa nguo za kiraia, lakini mbali na kuvaa nguo za kiraia bado ataendelea kukaa ndani mahabusu mpaka pale kesi ya kuhujumu uchumi itakayoendelea kulindima huko mahakamani. Ukweli ni kwamba walikata rufaa hiyo ikiwa ni jitihada za kubahatisha hukumu iliyotolewa na kifungo cha miaka 30 kutokana na makosa matatu ikiwemo unyang'anyaji wa kutumia silaha. Mbali na kuwa ameshinda rufaa hiyo, atatolewa jela na kusalia katika mahabusu akiendelea na kesi nyingine inayomkabili uhujumu uchumi. Atabaki mahabusu kwa kuwa kwa sheria za Tanzania kesi hiyo haina dhamana. OleSabaya na wenzake walihukumiwa miaka 30 kwenda jela baada ya kukutwa na hatia ya makosa ya unyang'anyaji wa kutumia silaha. Hukumu hiyo aliyokutwa nayo ilikuwa ya kwanza katika kipindi cha miaka hivi karibuni, hasa kwa kiongozi wa ngazi kama mkuu wa wilaya ya Tanzania. Ni makosa gani hasa yalimtia hatiani OleSabaya? Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura walikuwa wakikabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyaji kwa kutumia silaha. Shitaka la kwanza ilielezwa kwamba Februari 9 mwaka 2021 katika mtaa wa Bondeni Arusha, washtakiwa hao waliiba shilingi 2,769 milioni mali ya mfanyabiashara Mohamed Saad. Upande wa mshtaki ulidaiwa kuwa kabla na baada ya kufanya wizi huo, washtakiwa walishambuliwa Numa Jasin, Harjin Saad Harjin, Bakari Msangi, Salim Hassan na Ali Shaban kwa kuwapiga kwa kutumia bunduki ili kufanikisha wizi huo. Katika shtaka la pili, OleSabaya na wenzake walidaiwa kuiba shilingi milioni 3,900,000 kutoka kwa diwani wa kata ya Sombetini Bakari Msangi wakiwa katika mtaa wa Bondeni. Shitaka la tatu lilikuwa linawakabili OleSabaya na wenzake ni kuiba shilingi 35,000 na simu ya mkononi aina ya Tecno kutoka kwa Ramadhan Rashid wakiwa katika mtaa huo huo. Mbali na makosa haya, OleSabaya anashtakiwa kwa makosa mengine ambayo bado hayajatolewa uamuzi. Sabaya Alikuwa na nguvu ya kisiasa. OleSabaya ni miongoni mwa wanasiasa vijana waliokuwa na nguvu wakati wa utawala aliyekuwa rais wa awamu ya tano marehemu John Magufuli, baada ya kuwa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa vijana na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Arusha kwa muda, kuingia kwenye nafasi ya wilaya ilimtambulisha zaidi. Nguvu zake kubwa zimeonekana baada ya Rais Magufuli kumteua mkuu wa wilaya Hai Julai 28 mwaka 2021, akionekana kuendesha operation mbalimbali ambazo baadhi zimeonekana kulalamikiwa na watu wa huko mkoani Kilimanjaro. Mara kadhaa kwenye utendaji wake alikuwa anaeleza anachokifanya ni maelekezo kutoka juu bila kutoa ushahidi, hata kama masuala hayo alikuwa akiyafanya yalionekana kwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba OleSabaya bado ataendelea kuwa mahabusu mpaka pale kesi ya uhujumu uchumi itakayotolewa ufafanuzi. Maana kuna watu wengi sana walikuwa wapo kwenye sintofahamu kwamba OleSabaya vipi, kulikoni, mbona kesi iliyokuwa ikimkabili ni kesi kubwa na hukumu ilitoka kwamba OleSabaya alishaweza kutolewa hukumu ya kufungwa gerezani ndani ya miaka 30. Lakini wataalam wa sheria wanasema kwamba kesi iliyokuwa ikimkabili imetolewa kwa rufaa. Kwa hiyo yeye ataendelea kuwa mahabusu na kesi iliyokuwepo hapo mbele yake ni kesi ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo huu ndio taratibu na vifungu vya sheria hivyo ambavyo ndo vilivyokuwa vinasema kwamba OleSabaya ataendelea kuwa gerezani. Yale mavazi yaliyokuwa akiwa ameyavalia, mavazi ya gerezani ya ufungwa, yale mavazi sasa yatakuwa yamevuliwa na kuelekea katika mahabusu, kesi ikiwa ikimkabili kesi ya uhujumu uchumi. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nilikuwa na kujuza kwa misintofahamu na mihemko ya Watanzania kwamba OleSabaya mbona kama imekuwa tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wakitarajia Watanzania, hususan katika mkoa wa Kilimanjaro. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com. Hii ilikuwa NewsArea ya OleSabaya. Hii ni Ink Media TV na Ink Media TZ kwa upande wa YouTube. Mimi ni mpekuzi.com.